Imeelezwa kwamba ushiriki mwembamba wa wanariadha kutoka Tanzania katika mashindano ya mbio ndefu ya Kili Marathon umesababishwa na uhaba wa wakimbiaji. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Kauli hiyo inatolewa mkoani Kilimanjaro na rais wa chama cha wanariadha nchini Anthony Mtaka wakati wa mashindano ya Kili Marathon mjini Moshi, ambapo anasema katika mashindano hayo wakimbiaji wengi hutokea nchi jirani ya Kenya kutokana na wachezaji wachache waliopo nchini ambao kwa mara nyingi hujiandaa na mashindano mengine kama yale ya Olympic.
Kwenye marathon bado hatujaona wachezaji wengi. Maana wachezaji wote wazuri tulionao ni wachezaji ambao wana mbio kubwa ambazo wanaenda kushiriki ili waqualify kwenda kwenye mashindano ya riadha ya dunia. Kenya wana wachezaji wengi wa marathon. Walio sio wachezaji wote wanahitaji kwenda kwenye mashindano makubwa ya dunia. Hiyo inakuwa ni changamoto kwamba wale ambao ni wazuri hawaji kushiriki kwenye marathon kwa sababu hiyo mbio ambayo inafikia viwango vya mtu akikimbia hapa na qualify kwenda nje.
Aidha, Mtaka amesema mashindano hayo ni fursa nzuri kwa taasisi na makampuni ya utalii nchini kutokana na idadi kubwa ya washiriki kutoka nchi mbalimbali, huku meneja uhusiano wa TANAPA Pascal Shelutete akisema tayari TANAPA wameanza kutangaza baadhi ya vivutio vya utalii vinavyopatikana katika hifadhi nchini ikiwemo Mlima Kilimanjaro ambao ndio hubeba jina rasmi la mashindano hayo.
Tunataka kuzitumia mbio hizi vile vile kuendelea kutangaza mlima wetu wa Kilimanjaro. Wageni wengi wanaokuja kukimbia katika mbio hizi kutumia vile vile fursa hii kwa ajili ya kupanda mlima. Tumeshiriki kwa maana ya tumedhamini, lakini vile vile timu ya watumishi kutoka hifadhi ya taifa ya Kilimanjaro wameweza kushiriki katika mbio hizi.
Kwa hiyo kwetu sisi ni advantage kwa sababu tuna banda ambalo tumeweka information za hifadhi na tuna watu wanaotoa maelezo. Kwa hiyo tuna take advantage kwa maana ya kujitangaza.
Kutoka Kilimanjaro, mwana michezo wako Jamila Omar.
Asante.